Anapambana kuficha ule mpira. Anafanikiwa kuchukua sasa Eli Mokono. Bado yuko nayo Eli. Peleka ule mpira pembeni. Henry David. Piga ni on target lakini haijamsumbua Msheri. Alipambana Eli Mokono kwanza. Aliiba mali kwa Israel Mwenda. Kisha kaenda kuseti ile kwa Henry David. Lakini haikuwa nzito kwa Msheri. Wakati ambaye inaonekana amepata tatizo Israel Mwenda. Israel anapatiwa matibabu. Dakika 5 tangu kipindi cha pili kimeanza. Mpaka sasa wananchi wamefunga mabao 10. Wewe kusema wameshafika kwenye double figure. Nini kile jamani? Tuendelee na burudani hii ambayo wananchi wanaipata. Eli Mokono aliingia, aligusa mpira, Israel akaenda chini. Mwamuzi alichokiona ni hiyo faida kwa Eli Mokono kabla ya kuacha pasi kwa Henry David ambaye alipiga mpira uliokwenda moja kwa moja kwa Msheri. Anaondosha machupa. Wamepoteza wananchi. Wanajichanganya wenyewe, mpira ambao anakwenda kuchukuliwa sasa Celeste kwa kinaambia ni offside. Glory Tesha amenyanyua shuka lake juu. Ekwa akimwambia ni pasi ambayo imetoka kwa mchezaji wa Fountain. Anakuwaje ameotea na pengine anahitaji kufafanuliwa zaidi. Obina, pasi ya ndani wanaipoteza. Haya, Maxi ameiacha pasi pembeni kwa Chikola ambaye anajaza cross. Ajaribu Ekwa nje, imetoka nje. Shambulizi la wananchi ni goal kick. Mohamed Laiza akiwa amesimama, pengine kuendelea kuwakumbusha wachezaji wake nini ambacho anapaswa kufanya. Kulandana, rejesha kule kule ulikotoka mpira unaochukua wananchi. Duke Abuya. Oga anapita katikati yao kama anaenda Galilaya, pasi ambayo tayari ishaachwa kwa Frank Assinki. Ekwa pitisha ule mpira pembeni kwa Shadrack Boka. Mayday, Mayday. Anaingiza cross ya chini kwenye nafasi Dube, lakini inakataliwa. Shomari Mponzi ameingia kwa kasi. Ekwa, Mohamed Doumbia, Izra pale pale katikati anapita Mohamed Doumbia, anadhibitiwa na mali na kwenda nje, ambayo ni goal kick. Alienda kufanya kazi nzuri Habib Abiola Musa, nyota mwingine wa kigeni kwenye upande wa kikosi hiki cha Fountain Gate, akiwamo sambamba Derrick Mukombozi, Eli Mokono, Henry David, Obina Awara, Nigeria huyo Habib Musa. Imepigwa pasi ndefu, mpira unatoka nje. Dickson Job, Abu Msheri, Asink, Duke Abuya, Dumbia, Maxi anapewa tena Dumbia, Celeste Ekwa alipoteza mali, mpira ambao anachukua tena Yanga. Asink, Frank Asink, Duke Abuya, imenaswa ile pasi kirahisi mno na Henry David, anamwachia Obina Awara, pambana na Maxi, mpira ambao anakwenda moja kwa moja kwa Dickson Job. Msheri, Asink, Duke Abuya, Maxi, Offen Chikola, Abuya, Celeste Ekwa. Dakika 10 zimeondoka tangu kipindi cha pili kimeanza. Yanga wakiwa mbele kwa bao lilofungwa kipindi cha kwanza na Prince Dube kwa mkwaju wa penalty. Asink, Dumbia, Abuya, Offen Chikola pitisha ule mpira. Israel kapasa chini kwenye njia, unaondoshwa. Habib alienda kukaa kwenye njia kuondoa mateso zaidi kwa Fountain Gate. Ile pasi ilipita kamkuta Israel, mali ambayo imekwenda nje. Haya, alikuwa wa kwanza kutoa hiyo mali. Haya, Celeste Ekwa anaanzisha mpira kwa Israel, anapewa tena Ekwa, Celeste nje, fanya jaribio. Alifunga moja mabao mazuri sana msimu huu dhidi ya Mtibwa Sugar. Ekwa na pengine anajaribu kutafuta kipimo kama kile kupata bao jingine kwa upande wake. Haya, amekwisha pewa onyo pengine la kutopoteza muda. Machupa Kapili, kipa wa Fountain Gate, ambaye zake sasa wasogee juu, lakini anaamua kuanzisha boli. Habib Musa kwa gula kulia anaondosha. Henry David kachelewa mpira ambao unachukuliwa na wananchi. Israel Job Msheri, Duke Abuya, Job, Duke Abuya Oga, pasi yake anaiacha kwa Ekwa, Abuya, Asinki Frank, Max Nzengeli, Mohamed Dumbia, pigwa through ball, anapita Maxi, naondosha ule mpira, ambiwa ni kona. Derrick Mukombozi kwenda kuhakikisha mpira hauingii ndani, kati ambao Max akiugulia maumivu aligusa kisha akaendelea na safari yake. Max Nzengeli aliupiga mpira, lakini Derrick Mukombozi alikwenda kuhakikisha hakuna kingine ambacho Yanga watakipata kwenye lango lao. Israel Patrick Mwenda amesimama nyuma ya mpira, ameanza na kona fupi, aingizwa cross na Chikola, ameishia kwenye mikono ya kipa Machupa Kapili.
Ndefu mpira ambao anamgonga Henry. Ajichanganya mwenyewe na rejeshwa kwa Dickson Job. Frank Assinki. Duke Abuya anavusha mpira mrefu kumtafuta Shadrack Boka. Imefika ile pasi. Boka, Mayday Mayday. Kwenda kulazimisha, anaingiza cross chini chini, kunaondosha tena ule mpira. Alikaa imara Shaban Pandu. Jukumu la kurusha ni la Yanga. Dumbia ameanzisha mpira maana anaweka ndani, lakini hakuna mchezaji wa Wananchi katika eneo hilo. Ismail Aziz Kada anakata pasi ya juu kwa Eli Mokono. Eli anafanya kazi nzuri, lakini Abdul Twalibu Mshery alitoka. Henry Mshery anagusa tena mpira kwa mara nyingine, utarusha kwa lango la Yanga. Goalkeeper sweeper Abu Twalibu Mshery. Enzi hizo siniumizie ni kitu cha kawaida sana kukisikia, pasina shaka sauti morolo kabisa zile kwa zikizungumza usiniumizie, kwa namna ambavyo Mshery amefanya kazi yake. Haya, Jimison Mwanuke rejesha pasi ndani kwa Kulandana Abdallah Obina. Ismail Aziz anapewa tena 1-2. Ismail imeshindikana kupita ile Duke Abuya, lakini ni Prince Dube. Offen Chikola ameachiwa Dumbia, anamwacha Jimison. Dumbia weka pasi kupenyeza, kinashindikana kupita kwa Derrick Mukombozi. Ismail Aziz, Jimison wanarejesha mpira nyuma, Shomari Mponzi, Abdallah Kulandana, aliyemuona ni Obina Habib Musa, Shaban Pandu, Abdallah Kulandana, Kada, Habib Musa, Kulandana, Pandu wanagusa sana kwenye eneo lao Fountain Gate, pengine wanatafuta namna ya kufungua njia za kwenda mbele zaidi. Eli Mokono Eldino, Eli pasi yake ya kisigino inapotea. Haya, Celeste Ekwa anapita kwa ndani, Celeste Ekwa anagongesha watu wawili, bado yuko nayo Celeste, anakwenda kupoteza ule mpira unaotolewa nje na kuwapa faida wananchi. Fanya kazi nzuri sana, lakini amekutana na ukuta